Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nataka niwakumbushe mara tena hali 12 za mtu mkamilifu. Mtu mkamilifu mwenye kielelezo kama Nuhu, kama Abraham, kama Ayubu, kama Daniel, kama Daudi katika Agano la Kale, na mtu mkamilifu kama Kornelio katika Agano Jipya. Nitaje tu hao. Hali 12 zifuatazo. Mtu mkamilifu ni mwenye haki. Mwanzo 6:9. Mtu mkamilifu ni mwenye kutembea pamoja na Bwana. Mwanzo 6:9 na 17, pia sura 17 na mstari wa kwanza. Mtu mkamilifu ni mtu ambaye yuko kumstari droit. Ayubu 1:1 na Ayubu 2:3. Mtu mkamilifu ni mcha Mungu. Ayubu 1:1. Mtu mkamilifu ni mtaua. Matendo ya Mitume 10:1. Mtu mkamilifu ni yule ambaye anatembea kama zilivyo sheria za Bwana, ni yule ambaye anayalinda maagizo ya Mungu, lakini mtu anayemtafuta Mungu kwa moyo wake wote. Zaburi 119 na mstari wa 2. Mtu mkamilifu ni mtu ambaye anamuomba Mungu daima. Matendo ya Mitume 10:1. Mtu mkamilifu hujitenga na mabaya yote. Ayubu 1:1. Mtu mkamilifu, mpendwa wangu, ni mtu ambaye anakaa thabiti katika ukamilifu wake, ingawaje majira, ingawaje nyakati. Ayubu 2:3. Mtu mkamilifu ni mtu ambaye hana hatia, ile innocent, kwa dhambi zilizo kubwa. Zaburi 19:14. Mtu mkamilifu, mpendwa, ni mtu ambaye moyo wake na njia zake ziko kamilifu. Zaburi 78 na mstari 78 na mstari wa 72, 100, Zaburi 101 na mstari wa 6. Mtu mkamilifu ni mtu ambaye pesa zake huwekwa kwa ajili ya kuwaganyia wengine, kuwagawia wengine walio wahitaji na kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ayubu 27:17 na Matendo ya Mitume 10:1. Wapendwa, acheni niwakumbushe ya kwamba mtu kama huyu Mungu hamtupi kamwe. Ayubu 8:20. Bwana awabariki leo.